Kwa awamu nyingine tena, sehemu mbalimbali za nchi zitashuhudia mvua kubwa kwa muda wa siku 5 hivi zijazo, huku mvua hiyo ikitarajiwa kunyesha na kufikia kiwango cha milimita 30 hivi. Maeneo ambayo yatashuhudia mvua zaidi ya milimita 30 kuanzia hapo kesho ni pamoja na eneo la kati mwa nchi, Nairobi na kaskazini mwa Kenya. Maeneo ya kati kama vile Murang'a huenda yakakumbwa na maporomoko ya ardhi kufuatia mvua hiyo.
If the rain continues as we expect this coming week, it's because the soils are saturated, the ground is already saturated, we may still have cases where there is flooding.
Magharibi mwa Nyanza, kusini na kati mwa bonde la Ufa kutakuwa na mvua ya kawaida. Maeneo ya pwani yatapokea mvua hadi Oktoba tarehe 26. Wakati huo, maeneo ya Turkana na Marsabit yataendelea kupata mvua na upepo mkali, huku wananchi wanaoishi maeneo hayo wakionywa kuwa waangalifu wa upepo huo mkali. Huku hayo yakijiri, serikali kupitia kwa Wizara ya Ugatuzi imesema kuwa kuanzia mwaka ujao itasitisha mpango wa kutoa msaada wa chakula na badala yake kutoa fedha kwa waathiriwa wa majanga tofauti yakiwemo mafuriko na kiangazi.
What we want to put in place is to see a paradigm shift from relief to resilience. So even as we have been given relief to these affected counties, we also want to build resilience so that from where we are in another 5-10 years, we are able to have a more resilient county.
Dan Kaburu, K24, saa 1.